Taarifa hiyo Gabriel, ukitaka kuvuka kutoka huko upande wa Magogoni kwenda Kigamboni, kwanza watu wenye vivuko, wafanyakazi wa vivuko wanakuwa wanatoa tahadhari kabla ya kuingia abiria, wanatoa matangazo namna ya kuingia kwenye kivuko kama alivyozungumza Elisha Elia. Lakini inaonekana kwamba bado elimu inahitajika zaidi, kwa sababu wanakitangaza wanasema kwamba abiria walioko kwenye magari yao washuke, gari libaki peke yake.
Washuke. Lakini ndio hivyo.
Lakini tunawapa pole waliopoteza.
Labda Mamlaka sasa bila shaka hili wanaweza kulifuatilia na awamu hii tena, unajua. Kwa hiyo tusubiri labda siku chache tutajua kifuatacho. Tusonge mbele.
Asante. Na tuelekee kule mkoani Dodoma, katikati ya makao makuu ya Tanzania. Waziri wa Fedha na Mipango Dr. Philip Mpango amewasilisha bungeni mpango wa maendeleo wa taifa wa miaka 5 kwa mwaka 2016, 2017 hadi 2021. Mpango umejikita zaidi katika msingi wa kukuza viwanda.
Akisoma hotuba hiyo bungeni mjini Dodoma, waziri huyo wa fedha na mipango amesema uchumi huo wa viwanda utajengwa kwa kuweka mazingira wezeshi katika uendeshaji wa biashara na uwekezaji nchini. Taarifa ya mwandishi wetu Shaban Kwaka kutoka bungeni mjini Dodoma inafafanua zaidi.
Pili cha Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ndicho kilichowakutanisha wabunge na hotuba ya mpango huo wa maendeleo wa taifa wa miaka 5. Waziri wa Fedha na Mipango Dr. Philip Mpango akatoa hotuba hiyo na kuweka wazi vipaumbele vya mpango huo wa pili.
Kwanza ni kukuza uchumi na kujenga msingi wa uchumi wa viwanda, na eneo hili linahusisha hatua zinazokusudiwa kuchukuliwa kwa lengo la kuongeza uzalishaji na tija katika sekta za uzalishaji, ikiwa ni pamoja na sekta za kilimo, viwanda, madini na utalii. Vigezo vya uteuzi wa miradi ya kundi hili ni pamoja na uwepo wa fursa za kipekee za rasilimali za uzalishaji na masoko ya bidhaa, uwezo wa bidhaa hizo kushindana au kuhimili ushindani wa kibiashara, bidhaa zenye kutumika kwa wingi katika soko la ndani. Eneo la pili la kipaumbele ni kufungamanisha maendeleo ya uchumi na maendeleo ya watu, na hili litahusisha kupanua fursa za upatikanaji wa elimu kuanzia malezi na elimu ya awali, elimu bora kwa wote na fursa za kujiendeleza kitaaluma na ujuzi. Eneo la tatu ni kujenga mazingira wezeshi kwa uendeshaji wa biashara na uwekezaji, na hapa mpango unalenga kuimarisha mifumo ya kisheria ili iwe rafiki katika kuvutia wawekezaji wa ndani na nje, pamoja na kuendelea kuimarisha miundombinu na huduma za msingi kwa uwekezaji, ikiwa ni pamoja na upatikanaji wa nishati ya umeme, miundombinu ya reli, barabara, bandari, usafiri wa anga, usafiri wa majini, maji na tehama.
Taarifa ya kamati kuhusu mpango huo imeshauri msisitizo kuwekwa katika sekta ya miundombinu na utekelezaji wa miradi, huku taarifa ya kambi ya upinzani ikiishauri serikali kuwekeza zaidi katika kukuza pato la mwananchi mmoja mmoja.
Kamati imechambua kwa kina mpango huu ikiwa ni pamoja na kufanya tathmini ya utekelezaji wa mpango uliopita wa mwaka 2011-12 hadi 2015-16 ili kutoa fursa kwa bunge lako tukufu kupata picha halisi ya utekelezaji wa mipango yetu tunayojiwekea na mwelekeo wake, na hivyo kuishauri serikali ipasavyo.
Kambi rasmi ya upinzani inaitaka serikali kueleza bayana namna mpango utakavyogharamiwa na kuonyesha bayana vyanzo thabiti vya mapato ya kugharamikia mpango huo, na sio kuweka ahadi za wahisani ambazo hazina uhakika wa 100% kama vyanzo vya mapato vya kugharamikia mpango wetu.
Wakitoa maoni yao kuhusu mpango huo, baadhi ya wabunge wameonyesha kuridhishwa na mpango huo na kuitaka serikali kusimamia utekelezaji wake, hasa ufufuaji wa viwanda na uzalishaji wa mazao ya kilimo ili ulete matokeo chanya.
Na naona ni mpango ambao umegusa kwa kila sekta. Yaani naona kwamba wizara imefanya kazi kubwa sana kuwaona wale watu wenye hali ya chini wanakuja juu, na kuna sekta fulani ya mambo ya mawasiliano ambayo kwa muda mrefu yalionekana kwamba imekufa.
Kwa mpango ni mzuri kwa maana uwasilishwa, lakini sasa tunataka uende kwenye vitendo, na sisi tupo hapa kama bunge kusaidia mpango utekelezeke.
Kwa mujibu wa waziri wa fedha, kiasi cha shilingi trilioni 107 zinahitajika ili utekelezaji wa mpango huo ufanikiwe. Angela Mang'enya, TBC.